Mchezo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara uliokutanisha Dodoma Jiji dhidi ya Yanga kwenye dimba la Jamhuri huko mkoani Dodoma uliweza kumalizika kwa Yanga kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Lakini mchezo huo haukumalizika hivi hivi. Ulimalizika na moja ya tukio ambalo tayari lilitafsiriwa kuwa ni offside, yaani goli la pili kwa upande wa Yanga. Licha ya kujifunga kwa golikipa, lakini bado kutokana na aina ya goli ambalo liliweza kupatikana, basi tayari ilikuwa ni offside kutokana na mujibu wa wachambuzi wengi. Sasa upande wa kipenga cha mwisho, tunafahamu kipenga cha mwisho ni kipindi ambacho kinapatikana kwenye kituo cha Azam, lakini Osman Kazi ambaye ni mwamuzi mstaafu amekuwa akichambua mara kwa mara matukio ambayo yanakuwa hayapo sawa kwenye mchezo wowote ule wa ligi kuu. Sasa kabla hatujatazama kile ambacho Osman Kazi ameweza kukizungumza, hebu twende tuwatazame wachambuzi wengine nini hasa ambacho wamekizungumza. Upande wa mchambuzi wa soka wa Clouds, Shaffih Dauda ameweza kuelezea goli hilo. Yeye alichokiandika ni kwamba Line 1 alikuwa kwenye nafasi nzuri ya kuona tukio la shambulizi, lakini akashindwa kutafsiri tukio la offside, anawapa Yanga faida ya goli la pili. Makosa ya kibinadamu yanaendelea kama ilivyokuwa kwenye mechi ya Mbeya City na Polisi, ambapo Polisi ilinyimwa pia goli. Hayo ni maneno ya Shaffih Dauda. Lakini pia mchambuzi wa soka Privadinho ambaye naye yupo ndani ya Clouds aliweza kuandika pia, akaandika maneno haya: hili bao lilipaswa kuwa counter offside. Ambundo na Mayele walikuwa offside na waliingilia mchezo na kumfanya kipa ashindwe kuokoa kwa umakini. Hayo ni maneno ambayo aliandika Privadinho, na kweli ukitazama kwa maeneo namna ambavyo alikuwa, basi mambo kama ambavyo unaona ilikuwa ni offside halali. Lakini pia upande wa mchambuzi wa soka Ali Kamwe kwenye mambo 10 aliweza pia kuandika kuhusiana na tukio hilo. Ali Kamwe aliandika haya: bao la pili la Yanga ni offside. Kama shuti la Mauya lingekwenda moja kwa moja hakuna tatizo, lakini kipa kuucheza, tunarudi kutazama kuangalia nafasi ya Ambundo na Mayele wakati Mauya anapiga mpira, walikuwa eneo la kuotea na walioingia mchezo. Sijaelewa kwa nini Frank Komba alinyoosha na kushusha kibendera kwenye tukio lile. Hayo ni maneno ambayo ameyaandika Ali Kamwe kwamba goli lilikuwa sio halali, kwamba lilikuwa ni offside. Lakini pia kwa upande wa Osman Kazi, yeye aliweza kuandika kitu kimoja tu kwamba anashindwa kuelewa ni kwa nini mpaka sasa waamuzi wamekuwa na matukio yale yale, kwamba wanashindwa kutafsiri offside, penalty. Hayo ni maswali ambayo mpaka sasa amekuwa akijiuliza kwamba Yanga walipewa goli ambalo lilikuwa sio halali. Kwa upande wako pia unadhani waamuzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara watabadilika kweli au bado mambo yatakuwa ni yale yale? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.